Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yohana sura ya pili kuanzia mstari wa 5. 1 2 go everybody, kwa sauti kubwa kama maji mengi. 1 2 everybody read.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Naomba tusome tena mstari wa 5, na Biblia kama ni ya kwako, neno la kulipigia mstari. Aliwaambia wakina nani? Come on. Aliwaambia wakina nani?
Watumishi.
1 2 4 everybody read.
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
Ehe. Aha, mstari unaofuata anasema kitu gani?
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzito mbili tatu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu.
Ehe.
Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza.
Mstari wa 9 soma kwa sauti, na hapa kama Biblia ni ya kwako, mstari wa 9 nataka hayo maneno ya kwanza utayapigia mstari. 1 2 4 everybody go.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua.
Now nataka usome taratibu neno lakini watumishi walijua. Yule mkuu wa meza hakujua, lakini watumishi walijua. 1 2 3, soma kuanzia lakini watumishi.
Lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji.
Ehe.
Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Wow. Na kutokea kwenye haya maandiko nataka nianze kukufundisha katika mwezi wetu wa utumishi, the mystery of serving God, siri ya kumtumikia Mungu. Mabibi na mabwana, hawa ni the voice of destiny. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Tupo katika mwezi wa neema sana, mwezi wa kumtumikia Mungu, wa kufanya kazi kwa ajili ya ufalme, Kingdom Service. Na nataka nianze kukufundisha juu ya hichi kitu ambacho kinaitwa siri ya kumtumikia Mungu, siri ama ufunuo wa kumtumikia Mungu. Na tunapoongea kwa habari ya kumtumikia Mungu, tunaongea kwa habari ya kitu kipana zaidi ya kile ambacho wewe unaweza ukakijua. Na watu wengi wanaposikia neno utumishi ama kumtumikia Mungu, tafsiri yao moja kwa moja huwa inaenda kwenye kitu ambacho kimeambatanishwa na madhabahu moja kwa moja, ama tafsiri ya watu huwa inaenda moja kwa moja katika utumishi na kile kitu ambacho yeye anakifanya akiwa mbele ya madhabahu moja kwa moja. Lakini kimsingi neno hili utumishi, kumtumikia Mungu, lina tafsiri pana zaidi ya mtu kuhubiri. Yes, kuhubiri kunaweza kukamaanisha kumtumikia Mungu. Lina tafsiri pana zaidi ya mtu kuimba. Yes, kuimba kunaweza kukamaanisha mtu kumtumikia Mungu, lakini kumtumikia Mungu ni zaidi ya kufanya vitu vya namna hivyo. Na tafsiri pana ya utumishi inaenda mbali zaidi ya utumishi wa kimadhabahu. Unaweza ukamtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekupanda na kuna kitu ambacho anataka kitokee huko. So, tunapoongea kwa habari ya siri ya kumtumikia Mungu, jambo la kwanza ni kujua kwanza kila mmoja wetu anatakiwa, hebu sema anatakiwa, anatakiwa kuwa mtumishi wa Mungu mahali fulani. Na kama si mahali fulani, basi kila mmoja wetu anatakiwa kuwa sehemu ya utumishi kwenye madhabahu mahali ambapo Mungu amempanda. Na ndio maana nakuombea Mungu atakupa katika jina la Yesu kibali na atakupa neema ya kutumika katika jina la Yesu. Kuna namna nyingi ambayo mtu anaweza kumtumikia Mungu. Tunaweza tukamtumikia Mungu direct, na indirect, namna ya moja kwa moja na kwa namna nyingine mbili. Unaweza kumtumikia Mungu direct kwa kufanya kazi full time kwenye madhabahu kama ambavyo tunafanya sisi wengine, lakini kitu ambacho ninaamini katika utumishi wa siku za mwisho, na moja kati ya mambo nitaanza kuongea sana baadaye pia, katika utumishi wa siku za mwisho, Mungu anataka watu ambao wataanza kubadili fikra zao na kuona utumishi mpaka kwenye maeneo ambayo Mungu amewapanda, maeneo ya kazi zao, maeneo ya biashara zao, maeneo ya familia zao na maeneo ambayo Mungu amewaweka. Na tutakapofika hapo ndipo ambapo agenda ya Mungu ya kulitukuza kanisa itakapoinuka katika wakati huu. Now, ni vizuri sana ukaelewa utumishi wako kwa Mungu ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ndicho kilichosababisha Mungu akakuokoa. Yaani lengo la uokovu halikuwa ili uende mbinguni tu. Neno la kulishika ni tu. Halikuwa ili uende mbinguni tu, lakini lengo la wokovu lilikuwa ili pia kabla ya kwenda mbinguni umtumikie Mungu vizuri hapa duniani. Ni vizuri ukanielewa ya kwamba wokovu ulipokuja kwenye maisha yetu, maana yake kuna kitu Mungu alichokuwa anakiona zaidi ya mbingu, na ndio maana siku uliyookoka haukufa, kwa sababu naamini kama lengo kabisa lilikuwa uende mbinguni, yani lengo kabisa Mungu alitaka ulipookoka uende mbinguni, angeweza kusababisha chochote hata cha kukuminya pumzi ili uende mbinguni. Maana njia nyepesi ya kuendea mbinguni sasa hivi since Yesu hajarudi ni kufa. Umekataa. Ndio njia pekee yani ya rahisi ya kuendea, okay, hata sio mbinguni, kuendea ama mbinguni ama kuendea kule kwingine. Yani njia rahisi ya kuvuka kutokea kwenye ulimwengu huu kuingia kwenye ulimwengu usioonekana ni hiyo, mpaka wakati ambapo Yesu atakuja kulinyakua kanisa. Lakini kwamba uliokoka na Mungu akakuacha hai, unatakiwa uelewe kuna kitu kikubwa zaidi ambacho alikiona kwenye maisha yako, na hicho kitu kikubwa kinaitwa kusudi, na kusudi hilo ndio kinaitwa utumishi kwenye maisha yako. Now, angalia kitabu cha Kutoka, ngoja tuanze. Kitabu cha Kutoka sura ya 7, ukiangalia kuanzia mstari wa 16 mpaka 17 pale utaona kuna kitu kingine anakisema. Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 16 anasema, nawe umwambie. Hapa ni wakati ambapo Mungu sasa anamwambia Musa aende akawatoe wana wa Israeli Misri, awapeleke katika nchi ya ahadi. Safari ya kwenda kwenye nchi ya ahadi ianze. Unaona Mungu sasa anamwambia Musa ni mambo gani aende akaseme. Na kwenye mstari huu sasa ndio tunaona Mungu anatambulisha kusudi. Yaani kwa nini Mungu alikuwa ana interest ya kuwatoa wale watu Misri kuwapeleka na kuwapeleka. Hiyo kusudi lake ndio linaonekana hapa. Anasema nawe umwambie nani? Musa, Bwana Mungu wa Waebrania, Bwana Mungu wa Destiny, Bwana Mungu wa jina lako amenituma nije kwako na kusema wape watu wangu ruhusa ili wapate kufanyaje? Kunitumikia jangwani. Nawe tazama, haujasikia sasa, kwa sababu hujasikia. Mstari wa 17 namalizia, na Bwana asema katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ni Bwana. Yaani katika jambo hili, jambo hili lipi? La kuacha watu wangu wakanitumikie. Now, sio kama kuna mtu ameanza kunielewa hapo eh? Rudi mstari wa 16, 1 2 4, everybody read.
Nawe uwaambie,
1 2 3, kila mmoja soma. Nasema kitu gani?
nawe umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema, wape watu wangu ruhusa ili
Now, ukisoma hapo anapoandika wape watu wangu ruhusa, kwenye tafsiri zingine anatumia neno la kibabe, let my people go. Yaani sio kwamba hapa ametumia tafsiri very polite, yani kwamba wape, kwamba usipo ukiwakataza, yani una no. Yani maana yake waruhusu watu wangu waende, ili wanatoka Misri, wanatoka utumwani kwenda Kanani, ili iwaje? Ili wakamtumikie. Nachotaka nikwambie, Mungu alikutoa alikokutoa sio ili uje kuuza sura, ili uje kumtumikia. Kwa hiyo Mungu anataka utumishi wako, na ndio sababu amekutoa kule alikokutoa. Na utaona anasema ili wapate kunitumikia jangwani.
Nawe tazama haujasikia sasa. Sasa kwa sababu haujasikia, mstari wa 17, sasa Bwana asema kwa jambo hili utanijua ya kuwa mimi. Yani ndio mahali pekee, mahali pachache naona Mungu anapiga watu biti. Sijawahi kuona kwenye Biblia Mungu anasema utanijua mimi ni nani, mpaka niliposoma hili andiko. Kama kuna mtu anaelewa aseme haleluya. Mpaka niliposoma hili andiko ndo kaelewa. Yani Mungu kumbe alishawahi kumwambia mtu wewe utanijua sasa mimi ni Bwana. Yani mpaka Mungu anakuambia utanijua mimi ni Bwana. Then it has to tell you hicho kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta kwa watu wake ni very sensitive. Maana yake oh Shaddai. Everybody look at me. Ukijua siri ya utumishi, maana yake chochote kinachokuzuia kutumika kitajua Bwana ni nani. So this is the secret, this is the code. Yani maana yake hata kama ni ugonjwa unakuzuia kutumika, ugonjwa, yani ugonjwa, unapojua hii kodi ya utumishi, ugonjwa utajua Bwana ni my God. Unasema sasa pastor, mbona mimi namtumikia Mungu muda mrefu lakini hicho anachokisema it sounds good but hakijakitokea. Hakikukutokea kwa sababu ulikuwa hujajua, but now you know, kwa sababu umejua katika jina la Yesu. Chochote kinachokuzuia kumtumikia Bwana, ninatamka kama nabii wa Bwana, kitajua Bwana ni nani katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinazuia utumishi wako, hata kama ni finance. Unajua kuna watu wanataka kumtumikia Mungu lakini finance zinazo hizo zitajua Bwana ni nani kama umepata ufunuo huu. Na mimi ninakutuma katika jina la Yesu kwa ufunuo huu, kila ambacho kimezuia utumishi wako kwa Bwana, kila ambacho kimezuia utumishi wako kwa Bwana, kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo, kikakuachie uende kwa jina la Yesu. Nasema kikuachie uende katika jina la Yesu. Ikiwa ni hali ya afya inakuzuia, ikiwa ni hali ya chochote inakuzuia, leo natamka kwenye madhabahu, itajua Bwana ni nani katika jina la Yesu. Nakana mashida baya karaba. Nimesikia neno hili kwa ajili ya mtu fulani. Ikiwa ni umbali, mahali ulipo pamekuzuia kumtumikia Bwana, ninatangaza hapo mahali pakajue Bwana ni nani kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Let that place know who God is. Hapo mahali pakajue Bwana ni nani kwa jina la Yesu. Nyosha mikono miwili juu, sema kwa jina la Yesu, sitazuilika katika utumishi wangu.
Sitazuilika katika utumishi wangu kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, sitazuilika katika utumishi wangu.
Sitazuilika katika utumishi wangu.
Pe Bwana makofi kama unaamini. Si kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 19, Yesu na mstari wa 16, mahali pengine Yesu anatuelezea kwa nini alituokoa. Nimekwambia Mungu alituokoa ili tumtumikie. Mahali pengine Yesu anatuelezea kwa nini alituokoa. Kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua nami nikawaweka mwende mkazae matunda. So you see, yani Yesu alipotuokoa kuna kitu alitaka twende tukakifanya. Nimewaweka mwende mkazae matunda, alafu anasema na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba muombe lolote muombalo Baba alifanya. Lakini hapa niko interested na mstari huu wa 16a hapo anaposema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua ninyi na nimewaweka mkazae matunda, mwende mkazae matunda. Kwa hiyo kumbe kama tunajua wokovu ni kwa neema, kama unajua ya kwamba Mungu ndiye aliyekuchagua na neema yake iko juu yako, anasema kilichofanya ni kuchague. Yani unajua Mungu akishakuchagua na Mungu akishakuona na Mungu akishakupa neema ya wokovu, ukatembea tu katika ile njia, yani we mbinguni ni kwenu, sio yani Yesu hajadili tena hapa. Yesu hajadili tena hapa kuhusiana na mbinguni. Yani wewe as long as unajali, maana anasema tutapataje kuponya tusifanyaje? Tusipoja. As long as unajali, we mbinguni ni kwenu. Njia hii umeamini, umepokea neema ya wokovu, umeamini, umeokoka. Sio unasali, umeokoka, mbinguni ni kwenu. Lakini issue kubwa Mungu anayoitafuta, anasema nimekuchagua sio ili uende mbinguni. Heaven is our final destination. But before that kuna kitu nilitaka ukifanya na nimekuleta uje kuzaa matunda. Sasa hapa anatumia kuzaa matunda, manake huko ndio utumishi wenyewe mbele za Bwana.
Maana yake lazima ujue katika mwezi huu ya kwamba Mungu anataka ufike mahali ya kwamba, yani mahali popote ulipo, na utumishi wa kwanza mtu wa Mungu ni utumishi wa kumzalia Mungu matunda. Kwa hiyo kuna kumzalia Mungu direct na indirect wa kumzalia matunda. Lakini nataka tu niweke msukumo wa kimungu ndani yako ya kwamba dhamiria ya kwamba kila mahali Mungu atakapokuweka wewe utakuwa unazaa matunda katika jina la Yesu. Yaani lazima. Na by the way, kwenye RC zenu ninataka watu 10 kwenye kila RC moja ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu Kristo. Semeni amina kama ambavyo mngesema amina. And I'll be very serious. 10 people. Kwa sababu Mungu anataka tufanyaje? Tuzae. So, kumbe kuna kitu Mungu anataka tukifanye. Moja kati ya ajali kubwa katika Ukristo ni kuwa Mkristo na kutokuwa na utumishi. Sasa kuna watu wanasema, unajua pastor, sasa mimi utumishi wangu nini? Kwa sababu mtu kila kitu anachokiona utumishi anadhani lazima wote tugombaniane mic. Nitakuonyesha dimensions za utumishi kwenye maeneo mbalimbali ambazo Mungu anataka ufanye. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilichotaka ukione ni kwamba God wants you to serve him. Mungu anataka umtumikie. Na sasa nikienda mbali katika ufunuo utakuja kugundua utumishi actually ni ibada. Now, hili neno ibada watu wengi huwa tunalichanganya sana. Hili neno ibada watu wengi huwa tunaona nimeandaa ibada, yani ni lazima mtu uwe ameandaa kuimba ndio tunasema ibada, ama ameandaa kitu cha shukurani tunasema ibada. Lakini matter of fact ibada ni zaidi ya kuimba. Na ndio maana Yesu anaandika kule, anamwambia mama, saa inakuja ambayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Alikuwa aongelei kwa habari ya tamasha la kusifu na kuabudu, alikuwa aongelei kwa habari ya ibada ya kusifu na kuabudu. Ukienda ukitafuta Yohana sura ya 4, ukienda ukiangalia, ili uelewe huu mstari lazima ujue Yesu alitoka kwenye conversation ya nini na yule mama. Yohana, okay, sawa. Ukirudi soma kuanzia mistari ya juu, kama kuna mtu kuanzia mistari ya juu. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, yaona kuwa unabii. Kwa hiyo unaona Yesu amefika mahali anataka kumconvert huyu mwanamke, na huyu mwanamke tunajua alikuwa ni kahaba. Biblia inasema alikuwa na waume watano. Anasema umekuwa na waume watano na huyo mwingine sio wako, maana yake huyo mwingine ni wa sita. Amekutana na Yesu. Kumbuka Yesu anasema sio ninyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua. Na Yesu anaonyesha amekutana naye kisimani. Yesu ndo akamuapproach, ninywe, nipe maji ninywe. Yeye alipoona ameambiwa na mwanaume nipe maji ninywe, akajua ni sawa na wale, huyu ni wa saba. Sema haleluya. Kwa sababu huyu mama watu walikuwa wanamtenga, na ndio maana utaona Biblia inasema alikuwa ameenda kuchota mchana maji kisimani peke yake. Lakini ukiangalia context, hakuna mwanamke anayechota maji kisimani anaenda peke yake. Na ukiangalia context ya watu hawa, maji walikuwa wachoti wakati huo, walikuwa wanachota jioni. Lakini kwa sababu wamama wote wa mtaani wamemchukia, hana company. Kwa hiyo wakati wamama wanaenda jioni, yeye anaenda mchana, ili aondokane na zogo la kina mama. Mtu wa Mungu, fanya yote usisutwe na kina mama. Sema haleluya. Yaani fanya yote wakina mama wasikuweke kuwa mradi wao. Kwa hiyo ikabidi aende mchana. Alipofika anakutana na Yesu. Ona Yesu anaanza kuongea sasa in a very polite, polite way. Nipe maji ni. Nakumbuka Yesu ni nabii, anajua huyo mtu ana vimeo, anajua huyo mtu mambo yote aliyofanya, lakini alipofika pale hajaanza wewe ni mzinzi, utakufa siku ya mwisho, utachomwa na uzinzi wako. Mtu wa Mungu, mzinzi anajijua mzinzi na hapendi kuwa mzinzi, anahitaji msaada. Watu wa Mungu, mwenye dhambi anajijua, yani mwenye dhambi anajua mi dhambi ninayo, na sio kwamba anaifurahia, hapendi kuifurahia. Sasa ukienda tena pale unaanza kumpiga wewe ni mlevi, utakufa katika ulevi. Ona, no, yani kimsingi hauhubiri. Mtu wa Mungu, watu wa matatizo yao wanayajua, hawajui nini wafanye. Unafikiri kuna mtu ambaye anapenda kulewa aanguke mtaroni, akojoe na kwenye nguo, na ni baba ana watoto, alafu kesho asubuhi watu waanze kumcheka? Unadhani kuna mtu anapenda namna hiyo? Hakuna mtu anayependa. Kwa hiyo dawa sio kumuonyeshea tena anachokifanya kilichomshinda. Dawa ni kumuonyeshea ambacho hajawahi kukifanya kitakachomtoa mahali anapoenda. Wahubiri wanasema mpira ni dhambi. Wewe mnaniangalia hapa.
Watu wa Mungu, hii dunia dhambi na sio dhambi inategemea sana. Hata Facebook hiyo ambayo umetumia kusema mpira ni dhambi, hiyo pia ni dhambi. Maana tukikupa simulizi ya hiyo Facebook ilivyotokea ni ya ushetani. Waliotengeneza hawajaokoka, ni mashetani. Lakini watu wa Mungu, kuna vitu hata kama vimeanzishwa na mashetani, Mungu huwa anavitumia hivyo hivyo kwa ajili ya utukufu wake. All things work together for good. Mi sijui, I'm not interested, sijui historia ya mpira ulianzia wapi, ulienda wapi, sijui. Mi na timu zangu mbili tu ambazo hata matokeo yake siyajui yametokea wapi, nimezaliwa nikajikuta tu nazipenda na siwatajii maana nitawa influence. Nikajikuta tu nazipenda. Sasa kwamba zina vita, sio kuna ushetani, sio kuna agenda. Mtu wa Mungu, hii dunia ilishapangwa. Hakuna kitu ambacho hakina agenda, hakuna kitu ambacho hakina ushetani, hakuna kitu ambacho hakina hicho nani. As long as haimtukanishi Mungu, as long as sio kitu kinachoua ushuhuda wetu, kinaweza kikageuzwa. Kwani unafikiri hata waliotengeneza Facebook walitengeneza ili si tuhubirie? Hapana. Wao, unajua, sijui nimefikaje ila nimefika. Unajua hivi vitu vya kiteknolojia viko neutral. Inategemea vinaanguka kwenye mikono ya nani. Kwa taarifa yako, mtu wa kwanza wakati anawaza kutengeneza Instagram hakutengeneza ili sisi tuwe tuna page ama YouTube, hakutengeneza ili sisi tuweke mahubiri. Alikuwa na targeti zake zingine, lakini kuna watu wa Mungu katika targeti zingine walizoziweka, ndio kuna watu wataharibika, lakini pia hawatakuwa na cha kusema. Maana kuna mtu akisema mimi kwa kweli uharibifu wangu ulitokana na Facebook, Mungu atakwambia ndio, kwenye Facebook kulikuwa kuna uharibifu na Pastor Fred alikuwepo, ulichagua kwa Mungu si akakupe wewe kuwa majibu hata mahali ambapo pamefanywa kwa ajili ya uharibifu. Mungu akupe neema wewe ukawe majibu ya maswali hapo katika jina la Yesu Kristo. No, yani tusianze kutishiana kiasi kwamba itafika wakati mpaka tukawa tuogi sasa. Sababu unajua hii sabuni iliyotengenezwa ilinenewa, sabuni ilinenewa. Kwa hiyo ukijipaka, yani wewe mbinguni kwenda, hapana. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu, eh? Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu, eh? Yes, lazima tufike mahali tuelewe ni nini ambacho Mungu anakitaka. Yeye mwenyewe alisema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Alijua. Tatizo sio teknolojia, tatizo teknolojia imeanguka kwa nani? Na ndio maana mimi natabiri kwa jina la Yesu Kristo, hawajaona bado. We subiri, hawajaona bado. Teknolojia iliyoanguka kwenye mikono ya watoto wa Bwana na fedha ikianguka kwenye mikono yetu, jinsi ambavyo tutatumia hiyo hiyo teknolojia mbaya, tutatumia hizo hizo ambavyo wamevikusudia kwa ajili ya ubaya, tutahubiri mpaka kwenye dark websites tutakuwa tunaweka matangazo ya mahubiri. Yani mtu aende huko huko na akakutane na tangazo huko huko na akaokolewe huko huko. Yani tunamfuata kahaba kisimani. Hashtag kahaba amefuatwa kisimani katika jina la Yesu. Sio kwamba wao wanatakiwa tufuate sisi, hapana. Sisi tunaenda waliko. Mwezi huu nakutuma, nenda waliko katika jina la Yesu. Nenda kwenye vijiwe jao katika jina la Yesu. Nenda kwenye ofisi zao kwa jina la Yesu. Nenda mahali walipokaa katika jina la hashtag kahaba amefuatwa kisimani. Imeisha. Yaani usitegemee yani watu watakufuata. No, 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 no. Lazima uende mahali walipo, na ukienda hakikisha umesema Yesu. Na sasa sio wakuvune wewe, wavune wao. Maana kuna mtu hapa limesema kahaba amefuatwa. Mimi sijasema mkashuhudia makahaba. Tuna kikundi cha vijana, tumeona twende pale Sinza. Kuna mawili yatatokea pale, utashuhudiwa wewe ama yani lazima kuna mmoja tu pale abaki kwa mwenzie. Yani ama utabaki wewe au wao watabaki kwako. Sasa lazima pia uwe na hekima. Tuna kikundi chetu sisi, wito wetu ni makahaba. Kama kuna mtu anaelewa aseme haleluya. Kwa hiyo unaona Yesu anachokisema, nimewaita mkasema tu. Ndio unaona pale anasema mwanamke ameenda kuteka maji, Yesu akamwambia nipe maji ninywe. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Glory be to God. Kwa maana wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula, ilikuwa ni mchana. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu na mimi ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Mstari unaofuata, hebu twende kuanzia mstari wa 12, twende haraka. Mstari wa 12 anasema kitu gani? Anasema, je, wewe wajua huu mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hichi, naye mwenyewe kunywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake. Mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, mama, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Hii tutaongea wiki ya tatu pengine ama wiki ya pili. Anasema la, lakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi. Kwa hiyo kumbe Yesu anaomba maji wakati yeye ndio anataka kutoa maji. What a strategy. Anasema bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake na chemchemi ya maji itabubujika uzima ndani yake. Mstari wa 15 anasema kitu gani? Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu tena, wala nisije hapa kuteka. Mstari wa 16 Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye. Kwa hiyo unaona, kabla ya kumwita mumeo ameanza kuongea na ishu ya maji. Mama alivyojaa kwenye maji akabadilisha gia angani, nenda kamwite mumeo. Na hakuanza tu kwamba nenda ukamwite mumeo. Ameanza tu. Unajua Roho Mtakatifu kuna wakati anakuconvict, anakupa neno la kusema, linakuwa ni trigger, linakuwa ni neno linalochochea kitu fulani. Hakuna mahali wanapenda kama naenda kuhubiri mahali alafu kumbe mtu ana mzigo wake, alafu nikiwa nahubiri naona kama nielewe aseme amen, alafu Roho Mtakatifu ananiachia desa pa. Nasema naona kuna mtu amekaa upande huu na hapa pamevimba. Yes! Najua ndio hiyo nilikuwa naitafuta hiyo. Anasema yani hapo hata wewe umwambie ogelea mto Jordan, anaogelea. Maana yake amepata point. Lakini kilichofanya akapata attention yangu ni pale nilipogusa eneo la uhitaji wake. Yesu akamwambia nenda kamwite mumeo. Yesu akamwambia nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema yule mwanamke akajibu akasema sina mume. Akijua amesema tu partially, lakini Yesu akamwambia umesema vyema sina mume. Kwa sababu gani? Mstari unaofuata, kwa maana umekuwa na waume watano na uliye naye sasa wa sita sio mume wako, hapo umesema kweli. Unaona, na Yesu anaongea kwa habari hiyo very polite. Wewe sio Mungu, usiwachukie watu. Wewe unachukia, yani wewe unajua kuna no, sikiza nikwambie, Mungu mwenyewe haongei nao hivyo. Mungu, yani wewe unless wewe una uchungu kuliko Mungu. Yani una uchungu na watu wa Mungu kuliko Mungu aliowaumba watu wake. Sasa yule pasta anasema tu kwa kweli anatetea dhambi. Saa ngapi nimetetea dhambi hapa? Mpaka wapi hapa nimetetea dhambi? Mpaka wapi hapa? Lakini nachokuonyesha kuna wakati yani the way you approach someone inaamua pia yule mtu. Yani wewe hata kama una maneno mazuri kiasi gani, mtu lazima ahisi upendo. Dr. Maxwell ninawafundishaga hapa kwenye uongozi, anafanya moja quotation kubwa ya uongozi, anasema people do not care until they know how much you do care. Watu hawajali mpaka wajue kiasi gani unajali. Sasa wewe unataka tu mtu akusikilize wewe na ujumbe wako wa Injili, kisa unahubiri Injili lakini husalimii, unafika tu pale mavazi mnayovaa. No, hapana. Let's talk politely, tuongee. Huu mchezo unahitaji hasira. Hujui huyu mtu amepita kwenye gereza gani kwa muda gani ambalo limemwangushia huko. Share the love of Christ face. Peleka kwanza upendo. Ukishapeleka upendo, moyo wake ukishafunguka, peleka ujumbe ulioambatana na upendo na utaona matokeo. Yaani nimekupa strategy ya kushuhudia kwa namna nyepesi katika jina la Yesu. Utakufa. Kufa mwanangu najua, kwa sababu yani kufa anajua atakufa, maana yake hata huo ulevi wake ameshapata ajali kama tatu. Na kwa hiyo issue ya kufa anajua, afanyaje asife? Afanyeje? Anasema na uliye naye hapo umesema kweli. Mstari unaofuata everybody read, anasema kitu gani? Come on, mbona na nyie kama mmelegea tena au ndio nyinyi mnahubiri hivyo? 1 2 3 soma.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Ehe. Ehe.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Ehe.
Yesu akamwambia mama.
Yesu akamwambia, mama, unanisadiki saa inakuja ambayo hautamwabudu. Na unaona mada ya ibada inatokea kwenye nini? Kwenye utumishi, sio kwenye tamasha. Sasa pasta kwetu siimbe. No, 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 no. Kuimba ni sehemu ya ibada.
Kuhubiri ni sehemu ya ibada. Kuja kanisani ni sehemu ya ibada. Lakini ibada ambayo Yesu anaiongelea hapa ni maisha ya kila siku ambayo mtu amesubmit chini ya kusudi la Mungu na ameacha Mungu ayatumie maisha yake kwa kusudi lake katika jina la Yesu. Ndio maana unasema unasadiki ya kwamba saa inakuja. Wanaongelea, ona wanachokiongelea. Wanaongelea kwa habari ya kuvuna nafsi, lakini Yesu anaiconnect kule kuvuna nafsi, kuzaa matunda na nini? Na ibada. Anasema unasadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Mstari unaofuata, maana ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu kijuacho, kwa maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23, 1 2 3, soma andiko hilo, anasema kitu gani?
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Ehe. Ehe. Sasa nataka usome hivi, lakini saa inakuja ambayo sasa ipo, ambayo watumishi halisi watamtumikia Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao ili wamtumikie. Kumbuka, sio mimi niliyowachagua, mlionichagua ni mimi nimewachagua, mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sasa hili neno utumishi ukilisoma kwenye tafsiri ya Kiebrania, hili neno ukiliangalia kwenye tafsiri ya asili, utakuja kugundua lina tafsiri nyingine zaidi ya hiyo, ambayo hiyo tafsiri ukienda ukiisoma kwa ndani zaidi, hiyo tafsiri inamaanisha neno ibada. Tafsiri ya neno kutumika, tafsiri ya Kiebrania ni neno abad. A ina kadude fulani pale juu, B A D, abad. Kwa hiyo anaposema waruhusu watu wangu waende wakanitumikie, anasema waruhusu watu wangu waende wakafanye abad. Sasa neno abad tafsiri yake nini? Mambo matatu kutokea kwenye mzizi huu. Neno la kwanza ni kutumika. Abad inaweza kutafsirika kama kutumika. Abad inaweza kutafsirika kama kuabudu. Abad inaweza kutafsirika kama kumfanyia Mungu huduma. Kwa hiyo haya mambo matatu: kutumika, kuabudu, kumfanyia Mungu huduma, abad. Kwa hiyo Mungu anaposema waachie wanangu waende wakanitumikie, anatumia hilo neno abad likiwa lina mzizi wake unachambua haya maneno matatu: kutumika, kuabudu na kumfanyia Mungu huduma. Maana yake chochote unachokifanya kwa ajili ya Bwana, ama ni ushering, ama ni kutoa, ama ni kuimba, ama ni kuhubiri, ama uko kwenye biashara, ama upo kazini, lazima ukiunganishe na abad, kwa sababu hiyo ndio ambayo ilimfanya Mungu akakutoa kule alikokutoa akakupa hapa. Ngoja nikwambie, matter of fact, hata baraka Mungu aliyokupa, Mungu amekupa fedha ili umtumikie vizuri. Sio kama kuna mtu ananielewa. Maana sio kwa sababu ili ule vizuri. Kula vizuri sio vibaya, kula vizuri, vaa vizuri, piga pamba, badilisha yote unayoweza. Nikikwambia mwanangu usifanye hivyo vitu, nitakuwa muongo na kweli haipo ndani yangu. Fanya, lakini lazima ujue kwamba kusudi kubwa la Bwana ni ili abad ifanyike ndani yako. Mungu akupe hiyo neema ya kingdom service kuanza kufanya. Yaani usione kwa kupiga kinanda unamsaidia mchungaji, uone unafanya kazi ya ufalme mbele za Bwana. Uone kwa kufuta viti sio kwamba unamsaidia mchungaji. Matter of fact, hakuna mtu ambaye ananisaidia kwa kufuta viti, kwa sababu unakalia mwenyewe. Lakini pia in case unadhani unanisaidia, na mimi mwenyewe huwa nafuta hivi viti. Hata asubuhi ya leo mimi nilikuwa napanga hivi viti. Kwa hiyo usidhani kwa sababu mimi mchungaji sifanyi. Kwa sababu kama mimi mwenyewe nataka ibada ndani yangu itoke. Wakati umelala hivyo viti mimi nilikuwa navifuta na vipanga ulivyovikalia. Just in case unadhani ni kwa sababu ya kitu. Unajua kinachotufanya tushindwe kuelewa dhana ya utumishi wa Mungu. Utumishi sio utumwa. Na sio kwamba nimekuja kwa sababu hakuna watu wa kufanya. Hapana, watu wa kufanya wapo. And thank God, I thank God for this church. Ili kanisa hujawahi kusikia ratiba ya usafi, hujawahi kusikia sio ratiba ya nini, lakini hakuna siku umewahi kulikuta chafu. Kwa sababu gani? Kuna watumishi wa Mungu ambao wanafanya hiyo kazi. Sasa kuonyesha huo sio utumwa, hata mimi mchungaji wako napanga viti every Sunday. Sio kwa sababu sina watu. Kwa neema Mungu aliyotupa tunaweza hata tukahaya kampuni ya kutupangia. Lakini mimi mwenyewe nimejitafutia kitu cha kumtumikia Mungu kwenye nyumba ya Mungu. Najua hapo kuna watu wanataka kunizuia kwamba pastor, na ndio maana nakuja usiku kama Nikodemo mkiwa mmelala.
Ili nisiwe na mtu wa kufanyaje, wa kunizuia. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo unaona hilo neno linaambatana na utumishi. Kwa hiyo kumbe hata hii ibada ambayo Mungu anaiongelea katika roho na kweli ni kitu ambacho kimefungamanishwa na utumishi wa ndani. Sasa nataka nione hapa, uone kitu cha msingi. If this is the case ya kwamba Mungu hakutuacha tuangamie kwa shetani, hakutuacha tuangamie kwenye dunia ili tuje kumtumikia, then utumishi ndio maana nzima ya maisha ya mtu. Utumishi ndio maana nzima ya maisha ya mtu. Ningekuwa mhubiri wa point ningekwambia hiyo ni point namba 3, lakini wewe unaelewa kwamba hiyo ni point itakuwa ni namba 16 sasa hivi. Lakini utumishi, haya andika, nachokwambia uandike. Utumishi ndio maana nzima ya maisha kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo lazima uidentify kitu cha kumtumikia Mungu. Lazima uidentify eneo la kumtumikia Mungu. Kwa hiyo unaona sasa kwenye haya maandiko anatufunulia jinsi ambavyo maisha ya roho na ya mwili yamefungamanishwa kwenye kitu kinaitwa utumishi. Now, kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, nataka uone kitu ambacho kitakusaidia sana katika jina la Yesu Kristo. Kama unakubali sema amen. Now, Mathayo sura ya 6 mstari wa 24, 1 2 4, everybody go. Si Roho Mtakatifu anakusaidia, sema amina. Soma, anasema kitu gani?
Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Kwa hiyo Yesu anachotuambia hapa, utumishi sio option. Ndio maana ameanza hakuna. Yaani maana yake kwamba hakuna awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Maana yake hivi, jambo hakuna ya kwanza, hakuna ambaye sio mtumishi. Watu wachache wamenielewa. Hebu niangalie tena, hebu niangalie tena. Yaani Yesu anachokisema, hakuna ambaye sio mtumishi, ila tu hakuna anayeweza kuwa mtumishi kwa mabwana wawili, ila kila mtu ni mtumishi. Ndio maana anasema atampenda huyu ama, maana yake ni lazima katika maeneo mawili kumoja huyu mtu ataangukia, ni lazima kumoja ataangukia. Kwa hiyo it's either atampenda huyu ama atamsikiliza huyu, atafanya na huyu ama atashikamana na huyu. Alafu anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo hapa duniani it's either you save God or you save mammon. Anaitwa mali. Haupo katikati. Na ukijua hii siku ndio utaacha kufanya mambo yako kama mtu anayetafuta chakula. Utaanza kufanya mambo kama mtu ambaye anatumika. Na utaanza kutumika intentionally kwa Mungu. Na ukitumika kwa Mungu nitakuonyesha Mungu anafanya nini kwa watu wanaomtumikia. Kwa hiyo kwenye hii dunia it's either mammon or God. It's either unaitumikia mali ama Mungu. Sema katika jina la Yesu, nakataa kuwa mtumishi wa mali. Come on. Sema katika jina la Yesu, nakataa kuwa mtumishi wa mali.
Katika jina la Yesu, nakataa kuwa mtumishi wa mali.
Sema tena kwa nguvu, kwa jina la Yesu, nakataa kuwa mtumishi wa mali.
Kwa jina la Yesu, nakataa kuwa mtumishi wa mali.
So unaona hichi kitu kitakusaidia sana, ya kwamba it's either you serve. Yani anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Maana yake anachosema Yesu, yani utumishi ni lazima, ila tu haiwezekani ukawa unatumika huku na huku, lazima utumike mahali fulani. Kwa hiyo mwanadamu, pointi nyingine, ni kiumbe mtumishi, ila anatumika wapi anachagua. Ninakuombea, si Mungu akupe neema usiitumikie mali, utumikie kile ambacho Mungu amekuwekea kwenye maisha yako katika jina la Yesu, na utumikie kusudi la Bwana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Na utumishi nimekwambia ni mtu ambaye amejidhabihu kwa ajili ya kubeba makusudi ya Mungu katika utendaji wa maisha yake ya kila siku. Amejidhabihu kubeba makusudi ya Mungu, ama katika ajira, ama katika kazi, ama katika nini, kwa chochote ambacho amekiweka, amejidhabihu kubeba kwa ajili ya kile Mungu ambacho anataka kukifanya. Huo ndio utumishi. Na ndio maana utaona Mungu anamtambulisha Ayubu kama mtumishi. Nilikuwa nafundisha jana kule, nikawa nawaambia Ayubu ametambulishwa na Mungu kama mtumishi. Anasema, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 7.
Na 8, Ayubu 1:7 na 8 pale Mungu anamwambia, Bwana akatoka akamuuliza Shetani, je, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu Bwana, nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani. Kwa hiyo Shetani ana tabia ya kuzunguka zunguka, anasema ili kutembea huku na huko. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema kisha Bwana akamuuliza Shetani, 1 2 3, everybody read.
Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Unaona, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu. Kwa hiyo Mungu anamtambulisha Ayubu sio tu kama mwana, anamtambulisha kama mtumishi, kwa sababu chochote Ayubu anachokifanya kwake anawaza Mungu kwanza, hawazi watoto wake, hawazi familia itakuwaje. Ngoja nikwambie, Mungu anakupenda kiasi kwamba, hebu kila mtu niangalie. Kuna mtu fulani ananiambia, Pastor, we thank God tukija kanisani, yani kila siku huwa kunakuwa kuna neno kwa ajili yetu, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Nikamwambia ndio, lakini mshukuru Mungu kwa ajili yako wewe kwanza. Mimi kupata neno lako kila siku ni kwa sababu Mungu anakupenda sana kiasi kwamba haruhusu mimi niwe sina chakula kwa ajili yako. Ungempa Yesu makofi. Kuna watu hawajui upendo mpaka hawajui mahali pa kushangilia. Yaani Mungu anakupenda wewe kiasi kwamba hatuwezi kukulaza mahali usiposhiba. Na ndio maana amekulaza hapa katika malisho ya majani mabichi, Bwana unilaza. Sasa umelala, tulia mwanangu. Na haya majani ili yaendelee kuwa mabichi, inabidi kuwe kuna AC ambayo majani yaendelee kuwa mabichi katika jina la Yesu Kristo. Si kama kuna mtu ananielewa? Nani ananielewa aseme amen. Sio AC za nyumba yangu, ni AC za nyumba ya Bwana. Amen. Sio Pastor Fred amekuaje leo? So unaona hicho kitu ambacho anakiangalia hapo, anasema umemwona mtumishi wangu nini? Ayu, kwa maana hapana mmoja kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, aliyemcha Mungu na kuepukana uovu. Nilitegemea angesema anahubiri, anaimba. No, no, no. Lakini kwanza ni mkamilifu, pili ni mwelekevu, anamcha Mungu. Maana yake katika biashara yake Ayubu amenyoka hivi, kazini kwake Ayubu amenyoka hivi. Na watu wa Mungu, je, niwaambieni, kuna uwezekano ukanyoka na ukatajirika. Maana dunia imetuaminisha vitu vingine sana. Watu wa Mungu, kuna uwezekano ukanyoka hivi na ukafanikiwa. Na ninatabiri kwa jina la Yesu, Mungu ili akathibitishe neno lake kuwa si muongo. Leo ninatabiri kwenye madhabahu ya Bwana siku hii kwa watu watatu, wanne, watano, watu 10, watu 20 watakaonisikia, watu 50 watakaosikia neno hili, kwa mtu mmoja atakayelipokea. Nataka mwezi huu Bwana atathibitisha ya kwamba inawezekana ukanyoka na akakufanikisha. Mahali ambapo ulitaka kukata tamaa, ukataka kucompromise, Bwana atathibitisha ya kwamba inawezekana kuwa mwenye haki na ukatajirika na ukafanikiwa. Pokea utajiri uzidio kwa jina la Yesu. Nasema pokea utajiri uzidio kwa jina la Yesu. Pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu. Si Bwana aiamini mikono yako na fedha nyingi kwa jina la Yesu, ili neno hili lithibitike katika jina la mamlaka la Yesu. Watu wanaopokea wampe Bwana makofi ya utukufu. So unaona, akamuuliza, anasema hayupo kama yeye dunia. Na Biblia ukiona kule mbele inatuonyesha Ayubu alikuwa ndio tajiri, yani alikuwa ndio tajiri wa kwanza huko Middle East, yani nchi nzima tajiri wa kwanza Ayubu. Ameokoka, ameokoka na bado ni tajiri. Sijui nani alituaminisha wokovu na umasikini vinaenda, yani ndio kama ndio wokovu. Wokovu ni wokovu, utajiri ni utajiri, na umaskini ni umaskini. Ila unaweza kuokoka na kuwa maskini, na unaweza kuokoka na kufanikiwa. Chagua. Maana kuna watu wanajua pastor, yani tunaunganisha wokovu na unyonge. Mimi hata katika hali hii nitamuona Bwana kama vile Ayubu. Mtu wa Mungu, Ayubu hakumuona Bwana akiwa maskini. Hata Ayubu alipofilisika hakufilisika kama wewe. Yaani filisika ya Ayubu aliyokuwa tajiri wa nchi nzima, usidhani ni filisika hiyo ambayo mtu unafilisika, hapana. Lakini hata pamoja na hayo Ayubu alirejeshewa. Kwa hiyo hakuona. Na wanawaambia watu wakitoka kwa Ayubu wanaenda kwa maskini Lazaro, kwamba hata maskini Lazaro, ndio maana yule tajiri alienda kuzimu kwenye shimo la mbali, na Lazaro akalala kifuani pa Ibrahimu. Kilichomlaza kifuani pa Ibrahimu Lazaro, mama, sio umaskini, sio umaskini. Kilichomlaza Lazaro kifuani pa Ibrahimu ni uchaji, na kilichomfanya tajiri kwenda alikoenda sio utajiri, ni kutokuwa kukosa uchaji. Kwa hiyo maana yake Tajiri angekuwa mchaji, angeenda kukutana na tajiri mwenzie Ibrahimu. Na ndio maana Lazaro masikini alipoenda mbinguni alikutana na tajiri Ibrahimu. Kwa hiyo Lazaro maskini na tajiri Ibrahimu wakaenda wakakaa pamoja, angalau apate tu hata feelings za ambazo alizikosa duniani, akalala kifuani pa tajiri Ibrahimu. Sio kama tumeweka fundisho sawa? Faida za kumtumikia Mungu. Hili somo nitakufundisha kwa mapana sana, lakini nitaanza kukuonyesha kwa umbali kiasi gani watu wanamtumikia Mungu. Faida na matokeo ya kumtumikia Mungu. Jambo la kwanza, tunapomtumikia Mungu tunapata nafasi kubwa zaidi ya kuona utukufu wa Mungu. Faida ya kwanza, watu wanaoona utukufu wa Mungu ni watu ambao wapo katika utumishi. Sasa neno letu la mwaka doksa Yohana 1:14, naye neno akafanyika mwili akaja akakaa kwetu nasi tukaona utukufu. Maana yake lile neno alipokaa kwetu, utumishi wetu, maisha yetu, namna yetu ambavyo tumeendelea kufanya kumesababisha kuona utukufu. Sasa faida ya kwanza ni kuona utukufu. Sasa ukirudi kwenye maandiko tuliyosoma kitabu cha Yohana sura ya pili, ndipo mahali ambapo nataka nikuonyeshe. Yohana sura ya pili utaona kuna kitu ambacho anaanza kukitamka. Ukirudi kuanzia mstari ya juu pale, utaona anaanza kuanzia mstari wa 5 pale ambapo tumeanza kusoma, utaona anaanza kusema kitu cha ajabu sana ambacho nimekishangaa. Anasema Maya akawaambia watumishi wake lolote atakalowaambia. Maana yake katika utumishi kuna maelekezo. Ndio maana mama wa Yesu anaanza kusema, yani lolote atakalowaambia fanyeni. Mstari unaofuata anaongea anasema Yesu mstari wa 6 anasema basi kulikuwako na mabarasi 1 2 3. Hebu tuanze kusoma hapa, nataka nianze kukuhubiria hapa sasa.
Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadiri ya zio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji.
Kwa unaona hapa Yesu anaanza kutoa maelekezo. Rudi mstari wa 5. Sasa watu wanaoanzaga kupata maelekezo direct ya kimungu sio tu wa Kristo, sio tu watu wote, ni watumishi. Na ndio maana hapa, kumbuka nilishakufundisha sura ya pili ya kitabu cha Yohana. Hii mistari unayoiona hapa mpaka pale mwisho, everything you see here it is a sign, ni ishara ya kitu kilichoko mbele. Kwa hiyo acha kuona watumishi wale wajaza maji, anza kuona hawa kama ishara inayoelekeza kwa watumishi wa Mungu ambaye ndio wewe umekaa hapo. Sasa hapa ni lazima uwe umehudhuria darasa la kwanza la imani katika matendo, darasa la pili la imani katika matendo na darasa la tatu, utaelewa hii ishara anayoiongelea hapa. Sasa unaona anasema akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni, na kumbe aliyowaambia hawa ni watumishi. Kwa hiyo kuna maelekezo pia ya kimungu mtu apati mpaka amekaa kwenye level ya utumishi. Yaani mpaka amekaa mahali pa kumtumikia Mungu ndio kuna divine instructions huwa zinaanza kuachiliwa kwa wale watu ambao wako tayari katika kumtumikia Mungu. Ndio unaona mstari wa 6 sasa anaongea, mstari wa 7 tulikuwa tumefika mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema Yesu akawaambia jazeni mabalasi. Maana yake hapo tayari wameshaingia sasa kwenye service, katika utumishi. Utumishi unaendana na kufanya. Anasema maji nao akajaza mpaka juu. Mstari wa 8 anasema kitu gani? Akawaambia sasa leteni mkampelekee mkuu wa meza, wakapeleka. Mstari wa 9, naye mkuu wa meza alipoonja yale maji yaliyopata kuwa divai. Kumbuka maji yaliyopata kuwa divai hapa yalikuwa ni maji ya kunawa mikono, yamegeuka kuwa divai, akaonja. Alipoyaonja anasema kitu gani? Wala asijue, kwenye mabano, neno la kulishika ni kwenye mabano, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua. Maana yake ingetokea kesho kuna mtihani mwingine wa kubadilisha maji mengine kuwa divai, ilibidi yule bosi awaite watumishi, kwa sababu in the process of making watumishi walihusika katika kutengeneza muujiza, na walihusika kwa sababu gani? Ni watumishi, lakini bosi hakujua namna ya kufanya.
Ningekuwa nahubiri dawa ningesema amen. Au niende tu Yugoslavia kule wanasemaga amen, my God. You see? Na ndio maana Mungu, na ndio maana sisi tunaoitwa watumishi wa Mungu, sisi kuna kiwango cha Mungu tunakijua, not because we are special, but because katika utendaji wa Mungu, mtu anaweza akaja hapa tukamwambia haya majengo unayoona yote hapa, hili jengo tumejenga ndani ya miezi 5. Yeye anachokiona ni hela, asijue. Ila sisi watumishi tuliojenga, mwanangu, tunajua. Tunajua. It is not about money. Tunajua it's about grace. Kwa sababu kuna wakati unaenda sijui nondo imeisha, unaangalia akaunti haioni kitu gani, alafu akaunti haioni, jioni jioni inatokea, unashangaa tu ti, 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 kuna kitu imeingia ndani. Ile kitu imeingia ndani. Sasa hiyo adventure hiyo, yaleteni maji, yajazeni. Hiyo adventure hiyo, na mnajaza maji ni maji ya kunawa. Mnajaza maji ni maji ya kunawia miguu, ya kuoshea miguu. Alafu anasema pelekeni. Wakati mnapeleka ninyi mnajua tumeweka maji ya kunawa, alafu mkuu wa meza anaonja, anasema hii divai hii. Aliyeona utukufu siye aliyeonja, aliyeona utukufu ni aliyetumika kujaza maji. Ninakuombea kwa jina la Yesu, utajaza kwa kiwango Mungu atakakokupa neema ya kujaza. Unapomtumikia Mungu, kuna dimension Mungu anakuweka, kuna vitu Mungu anakuweka, kuna mahali Mungu anakuweka watu ambao hawatumiki hawawezi kuelewa. Wewe unanielewa, ulipomwahidi Bwana kumtolea ile hela, sio kwamba ulikuwa nayo. Watu walidhani umeahidi kwa sababu unayo, lakini katikati ya ahadi yako uliyoitoa na kule unakoenda katika jina la Yesu, ni nini kilitokea hapa katikati? Kuna safari ya muujiza ikatokea ambayo ilikatika ndani ya miaka 3. Kuna mtu alikusahau akatokea, kuna mtu alikuwa amepotea akatokea akaachilia. And guess what? Mungu akikupa hicho anachokifanya kwa ajili yake hakosi kukuachia chenchi, mabibi na mabwana, na chenchi ya Mungu inayobaki huwa ni kubwa kuliko uliyoitoa. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, hayo maji uliyoyajaza yanageuka kuwa divai, na hiyo divai na wewe utakuwa ni mnufaika wake katika jina la Yesu. I prophesy by the word of the Lord, ya kila neno ulilolitamka kwenye madhabahu kwa ajili ya utumishi wako utaona utukufu kwa jina la Yesu. Ninasema watu wengine watakuwa wanaona imetokea, lakini anayeweza kuelezea imetokeaje utakuwa ni wewe. Watu wawili watatu waseme amina hapa ndani. Ninatabiri kwa watu wanne watano waseme amina hapa ndani. Pokea neema ya utumishi kwa jina la Yesu. Nataka uone kitu, my God. Nataka uone tu kitu. Wamejaza hayo mabarasi hayo, wameyaweka kule maji. Kumbuka hayo ni maji ya kunawa. Wameyaweka maji ya kunawa. Alafu ilichoisha ni divai. Yesu, mama yake Yesu anasema wanataka nini? Divai. Yesu anasema wekeni maji ya kunawa. Wao watumishi kazi yao ni kutii. Kama ambavyo mimi mtumishi kazi yangu ni kutii. Vitatoka wapi sijui. Nachojua kama Ibrahimu anasema katika mlima wa Bwana vitapatikana. Huu kama ni mlima wa Bwana, nasema vitapatikana. Fedha sisi haijawahi kuwa shida kwetu. Haikuwa shida jana, sio shida leo, sio shida kesho, sio shida mwakani, sio shida milele, kwa sababu tunajua fedha yetu sio yetu, inabeba utumishi wa Bwana. Ayadabaya kanama. I prophesy by the word of the Lord ya kwamba Bwana atakujaza. Anasema wanahitaji divai. Yesu akawaambia beba. Walipobeba wao wanajua wameweka maji. Wewe unajua, yani hata wakati naahidi sio kwamba naiona hiyo njia, unajua ni maji ya kunawa. Alafu Yesu anakuambia peleka, mpeleke. Ile hatua ya kujaza maji ni imani. Hatua tu ya kuahidi ni imani. Hatua tu ya kusema ni imani. Hatua tu ya kumshuhudia Mungu habari ya Yesu ni imani. Hatua tu ya kutoka ni imani. Alafu anasema imani ya kwanza mmejaza. Sasa imani bila matendo imekufa. Kama mmejaza mnaamini imebadilika. Kama mnaamini pelekeni hayo maji ya kunawa kwa mkuu wa meza. Biblia inasema walipoyapeleka, na wameyapeleka bila kuyaonja. Ndio utaelewa kwa nini anasema nipe mimi kwanza.
Yule mama alipokuwa ana samaki, ana mafuta kidogo na unga kidogo apike ale afe, nabii alipotokea anamwambia nipe mimi kwanza. Maana yake kanuni ya hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo Mungu. Chochote ambacho kinaanza kinaanza na Mungu. Mungu ni kama unaona anawafilisi. Hii divai tumetengeneza sisi, acha tuonje. Hapana, hiyo sio imani. Ipelekeni hivyo hivyo kwa mkuu wa meza. Wanaipeleka, mkuu wa meza anaonja, anasema hii divai ni njema sana, ni safi sana. Ni nani anawekaga divai njema mwishoni? Alafu inasema wala asijue ilikotoka. Aniweke tu pale, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua. Kuna mlango Bwana atafungua, watu hawatajua ulifungukaje, ila wewe utajua. Kuna mpenyo Bwana atautenda. Akayanda kata sharaboko kadaba. Ninatabiri kwa jina la Yesu. Kuna nyumba utainyanyua mwaka huu, watu hawatajua ilikuwaje, lakini wewe mtumishi utajua katika jina la Yesu. Kuna kitu Bwana atakuwekea kufanya mwaka huu, watu wengine hawatajua, lakini wewe utajua. Kuna mambo Bwana atakufanyia mwaka huu, wengine hawatajua, lakini wewe utajua. Kuna mlango Bwana ataufungua mwaka huu, lakini wewe utajua. Wengine hawatajua, wataona tu umefunguka, lakini wewe utajua katika jina la Yesu. Nasema kuna neema, kuna kibali kitatokea katika mwaka huu, wengine hawatajua, lakini wewe utajua. Anasema Yohana 1:14, naye neno alifanyika mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ninatabiri ya kwamba watu watasherekea bila kujua, lakini wewe dakika moja mpe Bwana maombi ya shukrani. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, maana imekuwa. Eshadai mana kana rimaka sheyadabo rabokopakadaba jana makanama riadaka shana mokoba. Nasema we, mbona sisikii sauti za watu wanaomshukuru Bwana kwa maombi, kwa kile ambacho Bwana amekifanya? The door is wide open for you. Karakotia zina makadagapoko jetekepokopa paradadadabagadaba jadabogoba mandagapo jana makadabokopa. Utajua wewe, utajua, utajua. Wengine hawatajua ilikuwaje, lakini nakwambia wewe utajua Bwana alichokifanya kwa sababu ya sadaka ya utumishi wako mwanangu. Wewe utajua Bwana alichokufanyia, ni neema, utaijua, utajua mkono wa Bwana, utajua, utajua katika jina la Yesu. Mashede bayadaba. Oh my God. Nirudishe pale. Masheteke pakadaba. Anasema wale wengine hawakujua. You see, kuna watu wanatuangalia hatufananii, ni kweli, we know kwamba hatufananii, we know, lakini hamjaona hata mnachodhani mmeona. Hamjaona, mbona? Hatujaanza. Hatujaanza mbona? Oh. Mayadaboshedeba. Watu wanatazama, wanaona mambo Mungu anayofanya, hawajui. Wengine mpaka wanatupa doubt, kutuwekea mamdude mengi ya kututazama, tunapata wapi tu? No, no, hamjaona. Hamjaona kile Mungu anachotaka kufanya, hamjaona. Kwa sababu gani? Sisi we are not in the process of making ourselves names for ourselves. Hatupo kwenye namna ya kujitengenezea majina kwa kazi. Tupo kwenye namna ya kutumika as we serve. Tunaona tu maji yanabadilishwa yanakuwa divai, na sisi wenyewe tumeshuhudia ni maji kabisa, lakini namna yalivyobadilishwa tunaona. Receive it in the name of Jesus. Ninatabiri, pokea utukufu, kuona utukufu, pokea kuona utukufu dosa, pokea kuona utukufu, pokea kuona utukufu, pokea kuona utukufu kwa jina la Yesu. Lolote ambalo Bwana amekupa kuweka mikono yako kumtumikia, ninatabiri kwa jina la Yesu, pokea kuona neema, pokea kuona neema, pokea kuona yasiyoonwa na wengine, pokea kujua yasiyojulikana na wengine. Receive glory. Shaya da baba ya da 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 bagadaba jana gadaba kapokosia manda katabaka shaya na pokopa manda gadabokosia rina bakaseteke ei sada baba ya da baba. Destiny City Church, Haujawahi kuyaona majira haya wewe. Haujawahi kuona neema iliyoko mbele yako wewe. Haujawahi kuona mpenyo ulioko mbele yako wewe. Haujawahi kuona mambo Mungu anayafanya. Haujawahi kuona mambo Mungu anayafanya. Redokapokopa. Utukufu, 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 utukufu. Utukufu, glory. Glory, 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 glory. Haye. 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 Kayadaba. Eh. Ere baseya na baba kadaba. Kana ya dada bosheya da bokopa. Shada mama. Ele le ba yele ba. Mungu akupe kuona utukufu kwa jina la Yesu. Wengine hawatajua ilikuwaje. Ara poshere bayana mama yanama. Haye haye. Haye haye haye. Haye haye haye. Haye haye haye. Haye haye haye. Mayana mashia bakadaba. My God. Glory, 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 glory. Yeah. Sheyena magenda bagaba. Utaona, utaona, utajua, utaona, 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 utaona mwanangu, utaona, utaona. Sheyana na masereba yadabagadaba. You will see his glory. Shana mokopa kadabosia. Utaona utukufu wake kwa jina la Yesu. Utauona utukufu wake kwa jina la Yesu. You will see his glory. You will see with your own eyes. Utaona mwanangu. Haye, haye. Yelelelele, yarema shana bagabaya. My God. Haye, haye, haye. Haye, haye. Mpe Bwana makofi ya utukufu. Haleluya. Mpe Bwana makofi mengi ya utukufu. Glory be to God. Destiny, nisikilizeni. Nisikilizeni, Destiny, nisikilizeni wanangu niwaambie. Mandama kaya na mai. Izdido zitoka yada. Manash kaidai. Ei kadadadabai. Mare shokobai. Nisikilizeni. I stretch myself too much for this world. Ninajua it cost me. Vitu vingine nikiwasimulia hamtaweza kuvibeba. But I know huu utukufu tunaouona upo katika kutenda. Ndio maana kuna wakati ninamsikiza Roho Mtakatifu kila wakati anaponiambia tenda, Kuna wakati hata mimi akili yangu huwa inaniambia no, it is not a right time, it is not a right moment to do this. Stay, acha. Lakini kuna kitu ndani yangu kinaniambia ni saa ya kumtumikia Mungu mwanangu, ni saa ya kumtumikia Mungu. Kuna wakati mimi mwenyewe sioni ni nini kitakuwa, lakini I give myself kwa ajili ya kazi hii, kwa sababu ninajua katika utendaji ndio kuna utukufu tunauona. Kwa hiyo niwaambieni, kuna neema tunaziona kwa watoto wetu, kuna neema tunaziona, kuna namna tunakaa kwenye utulivu, ni kwa sababu ya huu utumishi tusiochoka kuufanya mbele za Bwana. Wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua. Kuna mambo Mungu anaweza akakufanyia watu wasijue imekuwaje, imetokeaje, imekuwaje ghafla, lakini wewe unajua kuna mahali umejistretch, kuna mahali umefanya zaidi, na kuna mahali ambako watu wengine it was very okay to settle under this anointing at the level of the church ambayo Mungu ametupa. It is very okay to settle for less. Lakini as we do, Mungu anazidi kufungua milango. Na leo kwa neema Bwana aliyonipa na kwa mafuta Bwana aliyonipa, ninaachilia neema juu yako ya kuona vitu. Kila ambaye hukuchoka kwa ajili ya kazi ya Mungu, kanasi maana ya kariozikabai. Kila ambaye hujatoka kwa ajili ya kazi ya Bwana, kila ambaye hukuchoka kwa ajili ya kazi ya Bwana, naachilia neema ya kuona mambo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Oh my God. Ikada jadabai rikoseteke pokobai mana mokosheteke pakadaba. Oh my good God. Oh my good God. Hiyo mikono iliyonyoshwa isikose kupokea msaada wa kimungu. Mayanagaba. Oh, I bless you. Oh, I bless you. Oh, I bless you. Ninakubariki na ubarikike mwanangu kwa jina la Yesu. Ninakutamkia neema na neema hiyo ikufuate. Ninakutamkia kuinuka na uinuke kwa jina la Yesu. Ninakutamkia kuvuka na uvuke kwa jina la Yesu. Kwa utumishi wako usiochoka mbele za Bwana. Oh, maya dabakasia. Maya namokobagadaba. Ikada da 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 da. Sheya namokopakadaba. Rimaya namokopakayadabaga. Shaya dapokoparia bakadaba. Receive it in the name of Jesus. I say receive it in the name of Jesus. Pokeeni, pokeeni kwa jina la Yesu. Pokeeni kwa jina la Yesu. Pokeeni wanangu. Pokeeni kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni, pokeeni, pokeeni. Pokea, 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 pokea. Aya dabashi. Maya naboko pakadabagadaba. Shaya namoko pakaria. Sheteke pokopa. Maya daboko pakadabo. Shena bakadaba. Riana moko bakadabo. Shana mama yanama. Aya.
Bariki mwanangu na ukabarikike kwa jina la Yesu. Na kubariki na ukabarikike kwa jina la Yesu. I usher you to a next phase of your life. I usher you to a next phase of your life. I usher you by the word of the Lord. Nenda. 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 Sherebositabayadaba. Manamoshetekepakada. Na kutuma tu na neno moja. I am done with my preachings. Ukaone utukufu. Ukaone utukufu. Wala sijui ilikotoka, lakini watumishi walijua. Kwa moyo wa utumishi ulionao, nenda kaone utukufu. Nenda kaone utukufu. Wewe utajua na utaona na kujua huyu ni Mungu yupo kazini. Wengine hawatajua, wataona tu kuna kitu kimebadilika, kimetokea, watadhani tu ilitokea kwa sababu inatokea, but you will know. Nyosha mikono yako juu, simama kila mahali mtu ulipo. Everybody, takuwa na mwezi mzima wa kukufundisha sana mambo haya. My God, my God, my God. Ameniambia mambo ya maisha yangu. Yesu ameniambia mambo ya maisha yangu. Bwana ameniambia mambo ya maisha yangu. Bwana ameniambia hayo mambo. Bwana ameniambia. This is a spiritual moment. Kuna vitu Roho Mtakatifu anaongea na maisha ya watu sasa hivi. Mambo ya Yesu ameni. Yesu my God. Bwana my Divine ideas. Divine ideas. Divine ideas. Mawazo ya kiungu yaanze kuingia kwenye kichwa chako na sasa. Mawazo ya kimungu, mawazo ambayo si fedha yako inaweza kukamilisha wala mpango wako. Divine ideas. Divine ideas. Divine ideas. Divine ideas. Receive divine ideas. Pokea mawazo ya kimungu kwa jina la Yesu. Pokea mawazo ya kimungu kwa jina la Yesu. Maisha. Kwa sauti ya Bwana ame yeah. Nakupa dakika moja tu ya kumsikiza Roho Mtakatifu. Kuna vitu naviachilia ndani yako. Bwana ameniambia. Tena Bwana hayo mambo leo nimenyeshewa na mvua, My God. Come on. Nimeloa, imeninyeshea. I can feel it. Nimenyeshewa. Mara ya mwisho kiri tena, leo nimenyeshewa, nimenyeshewa. Oh. Na mvua ya baraka, one more time. Na mvua. Walionyeshewa na mvua ya Bwana wampe Bwana zaidi kelele. Nimenyeshewa. Kelele. Tena leo nimenyeshewa. Tena nimenyeshewa. Latifa.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.